Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Leo kwa mapenzi yake Rahman, kwa mara nyingine tena tunaangalia kile kisa chetu pendwa kabisa kinachojulikana kwa jina la Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Leo tunaitazama rasmi sehemu ya 28. Leo tunaitazama Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa sehemu ya 28. Lakini kabla hatujaiangalia rasmi sehemu ya 28, ni kuombe wewe ambaye bado hujasubscribe mpaka sasa katika channel hii, tafadhali tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie kwamba hutojutia kwa uwepo wako hapa, kwa sababu channel hii ni channel ambayo kwa sasa duniani imeshika kasi, watu wengi wakiiandafia na kujifunza mambo mengi sana na kujua hususan mambo yanayowahusu kuhusiana na mambo ya nguvu za giza. Kwa hiyo nikukaribishe sana wewe ambaye ni mgeni, lakini wewe ambaye tayari ni mwenyeji, asante kwa kuendelea kudumu pamoja nasi. Si vibaya kama utatumia muda huu kuweza kushare na mwingine ambaye unatamani na yeye aweze kupata vitu vizuri hivi, ili tuweze kujifunza mambo mengi kupitia hapa. Kabla tujasonga mbele na kisa chetu, ni vyema tukaangalia kidogo baadhi ya matangazo mawili matatu. Mnakumbuka sana wadau wangu kwamba siku ya mwezi 15 Shabani, kwa mapenzi yake Rahman, tumepania kufanya kitu kikubwa, lakini itakuwa ni siku ya mwezi 14 Shabani, lakini tutaanzia kutokea mwezi 12 Shabani, yani mwezi 12, mwezi 13 na mwezi 14 itakuwa ndio kilele, tunamalizia pale jambo letu kubwa kabisa, jambo la kumwelekea Mwenyezi Mungu na kumuomba kasmatu riziki, siku ambayo wanachuoni jamhuri wamekubaliana kwamba siku ile ndio Mwenyezi Mungu anaandika bajeti ya watu ya mwaka mzima. Basi na sisi ABALQAASIM Dua Center pale Mbagala Kipati, Dar es Salaam, tutakuwa tukimlilia Mola wetu na kumuomba atupe kheri na fanaka mwaka mzima, ambao kwamba yeye atakuwa anaandika bajeti zetu. Dua hii ni bure kabisa, ambao kila mtu anatakiwa aweze kuhudhuria, Muislamu, asiyekuwa Muislamu, mtoto, mtu mzima, nani, msichana, mvulana, baba, mama, wote mnatakiwa muhudhurie kwenye dua hii, kwa sababu kutakuwa na dua ambayo ninaamini kabisa inaweza kuleta ukombozi na faraja kubwa kwenye maisha yako. Lakini sambamba na hilo, katika dua hii kutakuwa na upatikanaji wa mafuta maalum ambao tunaita Zaitul Mahabba. Kwa hakika watu walivyosikia sifa ya mafuta haya wakasema hapana, haya sio Zaitul Mahabba, haya ni Zaitul Mawadda. Kwa nasi tukasema sawa, tutaita Zaitul Mawadda pamoja na kupata sabuni yake ya Mawadda. Zaitul Mawadda ni nini? Tutaieleza vizuri sana katika masiku yajayo, endelea kukaa hapa hapa, lakini katika kila aina ya kipindi tutakuwa tunaeleza Zaitul Mawadda na kazi yake. Kwa wale ambao wamejiunga katika magrupu yetu yale ya Jumjumia pamoja na Alwiqaya, watakuwa wanajua vizuri Zaitul Mawadda ni nini na inafanya kazi gani. Mimi nikushauri kwamba sio ya kuyakosa kama una manuksi, una magundu, unaposema kitu hueleweki, usikilizwi, unapotaka kushauri jambo hawakusikilizi, kazini kwako huna mapenzi na watu, basi yatafute hayo Zaitul Mawadda, yatakusaidia sana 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 siku hiyo, sambamba na kufunguka katika mambo yako ya riziki. Dua utakayosoma siku hiyo inaitwa Dua Nur. Kwa hiyo karibuni katika Dua Nur itakayofanyika mwezi 15 Shabani. Itakuwa ni sawa sawa na tarehe 28. Tutafanya mwezi 14 Shabani, itakuwa ni sawasawa na tarehe 28, lakini jambo letu tutalianza kuanzia tarehe 26, 27 na 28 ya mwezi huu wa tatu. Kwa hivyo shime alaikum, ukisikia taarifa hizi umwambie na mwenzako. Ni vyema sana kama tungewasiliana kwa sasa, na tusonge mbele. Naam, kabla ya kusonga mbele ni vyema kidogo tukakumbushana pale ambapo tulipokuwa tumeishia katika kisa chetu, mahala ambapo tulikuwa tumemalizia. Tulimalizia pale ambapo Sheikh ABALQAASIM yupo katika nyumba ya bwana mkubwa yule wa TRA ambaye kwamba anamueleza matatizo yake, lakini baadaye alikutana na mke wake. Alipoingia tu Sheikh ABALQAASIM, yule mwanamke alipomuona akadai kwamba ana maumivu makali ya kichwa, lakini Sheikh ABALQAASIM alipomkamata yule mtoto wake, mtoto pale pale alionyesha ishara ya kutaka kuongea, hali ya kuwa mtoto yule alikuwa haongei. Nini kiliendelea? Sasa na tusonge mbele.
Naam, Abalqasim alipomshika ule mtoto akamuuliza mama yake, niambie, wewe ni nani na huyu mtoto ni nani? Mbona namuona mtoto analia na umeanza kubadilika na kupata maumivu makali ya kichwa? Yule mke wa bwana wa TRA akamwambia, Sheikh, mimi najisikia vibaya tu kila wakati nikifikiria namna mwanangu anavyoumwa, kila wakati nikifikiria namna mwanangu anavyopita katika maumivu makali, kiukweli huwa najisikia vibaya sana. Sheikh akasema, mume wako ameniambia nifike hapa niangalie usalama wenu na matatizo yenu, ikibidi niweze kuwasaidia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe kama unaniambia unajisikia vibaya na hujielewi, maana yake uko tayari kuwa ni kutoa kupewa msaada wa aina yoyote utakofika mbele yako. Je, uko tayari ili mimi niweze kukusaidia? Yule bibi akasema, niko tayari Sheikh, lakini kwa sasa naomba muda kidogo niingie chumbani. Yule bibi aliingia chumbani kwake, alikaa kidogo kama dakika 20-25 hivi. Wakiwa katika stori za hapa na pale wakimsubiri, Abalqasim akamwambia yule bwana wa TRA ambaye jina lake alikuwa akiitwa Ayub. Akamwambia, Bwana Ayub, hebu nieleze jinsi ulivyokutana na huyu mwanamke. Ayubu alieleza yale ambayo kwamba anayajua, akamwambia kama nilivyokueleza mwanzo ndio vile vile, hakuna cha ziada. Akamwambia, tafadhali sana, hili ni swala liko very very serious, tafadhali nieleze kwa sababu naona hapa kuna kitu tofauti kwa huyu mwanamke. Yule bwana akamuuliza, Shekhe, unaona nini? Akasema, kiukweli mimi hapa sioni mtu, naona mauzauza tu hapa, na humu ndani utakuwa unaishi na kitu ambacho wewe ukidhani ni binadamu, kumbe sio binadamu. Yule bwana akastuka sana, akamwambia, Shekhe, unamaanisha mimi naishi na jini humu ndani? Abalqasim akamwambia, tutajua hilo baada ya dakika chache kutokea sasa, ngoja tuone, niitie mke wako. Yule bwana Ayub aliinuka na kuingia chumbani kwake ili aende akamuite mke wake, lakini kwa bahati hakutoa ishara kama anakwenda, alivamia tu kufungua mlango. Alipofungua mlango, bwana Ayubu alirudi mbio pale ukumbini akiwa anapiga kelele na kumwambia, Shekhe, nisaidie, nimekwisha mimi shekhe. Anamuuliza kwa nini? Anasema, nimeingia ndani nimemkuta mke wangu amevaa kitambaa chekundu kichwani, amevaa na kitambaa cheusi katikati, kama vile amewasha udi, alafu kuna maneno anaongea mbele yake, kuna vyungu. Shekhe, hii hali sijawahi kuiona hata siku moja kwa mke wangu, ndio kwanza naiona leo. Abalqasim akamwambia, bas mwache, atakapomaliza shughuli yake atakuja hapa. Ghafla yule mwanamke alitoka ndani akiwa vile vile na kitambaa chake kichwani na kitambaa chake kifuani, mkononi ameshika madude ya kutishatisha, macho yamebadilika, amekuwa mwekundu, amekuwa na hasira, alafu anaongea kwa sauti kali sana, huku akiwa anamwendea Abalqasim na kumwambia, wewe ndio umeletwa kwenye nyumba hii kwa ajili ya kuja kunitoa mimi, humu ndani hatoki mtu. Abalqasim anamwambia, na kuuliza tena swali nilokuuliza mwanzo, wewe ni nani na huyu mtoto ni nani? Yule mwanamke akacheka sana. Ndugu yangu, hii siyo ndoto, ni jambo ambalo linaonekana wazi wazi. Yani Abalqasim anaona na yule bwana wa TRA anaona, yani wote wanaliona wazi. Mwanamke huyu kawabadilikia. Akamwambia, sikiliza kijana, acha njaa. Yani yule mwanamke sasa anamwambia Abalqasim, acha njaa, humziki hutoweza na hauwezi mtu yoyote. Niko hapa kwa muda mrefu sana kwa amri fulani, lakini leo wewe umekuja hapa, ujue utapata tabu na utaangamia. Kwa nakupa dakika 2 tu uwe ushaondoka hapa, au nifanye kitu kibaya kwa ajili yako, na hapa ndo itakuwa mwisho wa wewe kukutana na kuonana na familia yako. Abalqasim akamwambia, bahati nzuri mimi Mwenyezi Mungu ndo amechagua nifanye hii kazi, sifanyi kwa sababu ya matakwa ya mtu fulani. Kama kudhurika kwangu kwa ajili ya kumsaidia huyu ndugu yangu ni radhi nidhurike, lakini ukinidhuru mimi ujue hutoweza kusurvive wala kufanikiwa katika jambo lako. La msingi ni mimi na wewe tukae chini tuzungumze, tuone namna gani tunaweza tukalikabili jambo hili. Yule mwanamke alikuwa na nguvu za ajabu, alikwenda mpaka kwa yule mume wake, akamkamata, akamnasa vibao viwili, akamwambia, nani kakwambia uniletee upuuzi hapa? Yule mwanamume anaogopa, anasema, shekhe, nafanyaje? Abalqasim akamwambia, tafadhali nakuomba umwachie, usimguse wala usimdhuru, ongea na mimi.
Mwanamke akamsogelea. Kumbuka kwamba huyu ni mke wa Ayubu, lakini mwanamke huyu amekuja katika mazingira tofauti. Alipoingia ndani ndo kaenda kubadilika. Abalqasim akaanza kufanya visomo vya radi, visomo vya kumuunguza yule jini. Alipokuwa anafanya visomo akina Surati Taha, Suratu Rahmani, anakwenda katika vipande tofauti tofauti, anachukua katika aya tofauti tofauti, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, akisoma. Lakini pia alisoma aya moja ambayo ningeliipenda na wewe mpenzi mfuatiliaji aya hii uijue. Ni aya ambayo hakuna jini mkali, hakuna jini yoyote mwovu atasomewa aya hiyo akashindwa kutoka, ila jini huyo nguvu zitammalizikia tu. Ni aya gani? Ngoja nikupe faida mpenzi mfuatiliaji, kama ninavyokupa faida siku zote juu ya aya hii. Naam, aya hii ipo katika Suratul Al-An'am, ni aya nambari 50 mpaka nambari 51. Ningelipenda wapenzi wafuatiliaji muijue aya hii kwa sababu ni aya ambayo inawaunguza kwa haraka sana majini wabaya. Na si majini wabaya tu, hata kama kuna mtu unajua anakufanyia fitna kazini, kuna mtu anakufanyia fitna mtaani, kuna mtu anakufanyia fitna sehemu yako ya biashara, kuna mtu anakufanyia fitna kwa mume wako ama kwa mke wako, kuna mtu anakufanyia fitna kwa watoto wako ama kwa marafiki zako. Yani yoyote yule ambaye kwamba anakufanyia fitna, wewe kaa chini msomee aya hii. Aya hii inasema wamakaru makaran wamakarna makaran wahum la yashurun fandhuru kaifa kana akibatu makrihim anna damarnahum wa qaumahum ajma'in. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza namna anavyowarudishia vitimbi wale watu wanaokufanya vitimbi. Kuna watu mnarogwa katika majumba yenu, kuna watu mnarogwa na mitaani kwenu, kuna watu mnarogwa na jamaa zenu, lakini hamjui nini cha kufanya. Mnatamani na nyinyi mrudishe mapigo, mnatamani na nyinyi mpeleke mapigo, lakini kuna mtu anakuendea kinyume, uko naye ndani ya nyumba. Hii pia inasaidia hata wale ambao kwamba mnaishi kwenye nyumba lakini huamini kama hawa watu unaoishi nao wako sawa au wanakuendea kinyume, unahisi kuna kusalitiwa kwa namna yoyote ile, isome hii wamakaru makran wamakarna makran wahum la yashurun fandhuru kaifa kana akibatu makrihim anna damarnahum wa qaumahum ajma'in. Ikariri kariri tu wewe, ikariri huku, kama yule mtu unamuona anafanya fujo unamnyoshea kidole, ama kama ni mtu aliyetulia unataka kuondoa shetani ndani ya mwili wake, ama unataka kuondoa kitu kibaya ndani ya mwili wake, unamkamata kichwani, alafu unasoma aya hii wamakaru makran wamakarna makran wahum la yashurun fandhuru kaifa kana akibatu makrihim anna damarnahum wa qaumahum ajma'in. Wewe irudie rudie tu hiyo. Ukishairudia hiyo aya katika kuikariri utaona kile ambacho kinatokea, lakini usisome chini ya mara 1000. Kama kweli uko serious na unatamani kuona vitimbi vinarudi ama waliokusaliti unawatambua kwa dhahiri shahiri, basi isome aya hii hata nyumbani kwako tu, ukikaa ukiisoma italeta khairi kubwa sana. Naam, Abalqasim aliisoma aya ile. Yule mama alikuwa ni mzito, alafu akawa na hasira nyingi, akawa anamsogelea Abalqasim. Kila akimsogelea yule mama akajikuta nguvu za miguu zinamwishia, akadondoka chini muda ule ule. Ghafla alipodondoka chini, ajabu, wakiangalia pembeni wakamuona kuna mwanamke mzuri, yani ni sura ile ile yule mwanamke, lakini yeye kama vile amezidi uzuri mara mbili, anakuja mbele yake, kitu ambacho kiliwashangaza. Wakaona mbona kuna kiumbe mwingine katokea. Yule kiumbe alisogea mpaka karibu na pale kwa Abalqasim, akasimama akamsonya bwana Abalqasim, kisha yule kiumbe akapotea. Baada ya kupotea, baada ya dakika kama 3 hivi 5, ndipo yule mama ananyanyuka. Aliponyanyuka, Abalqasim anamuuliza imekuwaje? Anasema sijui Sheikh, mimi najikuta hivi tu. Ndipo yule bwana mkubwa bwana Ayubu akasema, Sheikh, siwezi kuishi na mwanamke kama huyu. Madamu limetokea hili la kutokea, kumbe huyo mwanamke ni mchawi, alikuwa ananitesa. Abalqasim akamwambia hapana, ni lazima tumsikilize, alikuwa na jambo gani linalomsababishia matatizo kama haya. Ndipo yule mwanamke akaanza kueleza kwa nini alikuwa katika mazingira kama yale. Hebu tuachane na huku, turudi kidogo kuangalia kwa upande wa Jamal na kwa upande wa kule kuna Jamal, kuna Mariam katika ile nyumba na mzee Jindal. Wao mambo yanaendeleaje? Kwa Kwa upande wa Bwana Jindal, kama tulivyoona, maisha yalikuwa mazuri mno kwa kina Jabir pamoja na Arkam pamoja na Mariam Bi Maimuna pamoja na mzee Jindal. Baada ya wao wenyewe kukubali watarudisha kila kitu kinachomhusu marehemu Jamali pamoja na ndugu yake. Na mzee Jindali alifanya hivyo, alikwenda kusaini na kila kitu kikirudisha katika mikono yao. Hapo maisha yalikuwa mazuri sana baina ya Jabir na ndugu zake ambao walikuwa wakiishi katika ile nyumba. Bwana Jindal akabakia ni kama mlezi tu wa zile mali pamoja na Bi Maimuna, wakiwa wanamsubiri Jabir ili aweze kukua wamkabidhi mali zao. Mambo yalikuwa mazuri takriban ulipita mwaka mzima, hapakuja malalamiko yoyote kwa ABALQAASIM, wala hapakuja malalamiko yoyote kutokana na mzee Mtimkavu, labda aliwafanyia kitu fulani. Lakini baada ya mwaka kama mmoja hivi na nusu, baadaye yalikuja malalamiko. Malalamiko yaliyokuja ni kwamba Bwana Jindali alivyoona kila kitu kiko shwari na amani ipo, Bwana Jindali akaanza kumpata tamaa. Bwana Jindali akawa anashauriana na mke wake pamoja na Mariam. Wanawaambia kwamba hali ya kiuchumi imekuwa ngumu na vitega uchumi tulivyo navyo kila siku vinakuwa vinapwaya kwa sababu haijulikani nani wa kuweza kuvisimamia. Kwa hivyo basi, kama vipi tunaweza tukauza baadhi ya nyumba, tukauza baadhi ya magari, lakini pia tukaingia hisa na watu tofauti tofauti katika haya makampuni ili mradi mambo yetu yaweze kwenda sawa sawa. Kitu kile Mariam, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu mzima, alikuwa anakipinga sana, akimwambia haiwezekani hata siku moja kwenda kuchukua hisa kwa watu, kuingia nao mkataba katika kampuni hii. Mimi sikubaliani na hilo. Lakini kumbe Bwana Jindal yeye akawa vile vitu anauza kwa siri. Ndipo siku moja Jabiri aliamka na kumsimulia dada yake Mariam, akamwambia, Mariam, dada, nimeota ndoto jana. Ndoto gani? Akamwambia, nimeota tumekwenda mahala kwenye ofisi kubwa hivi, tunapanda gorofa, lakini bahati mbaya lifti ikagoma. Ile lifti ilivyogoma, tuko kwenye lifti tunaenda juu, ile lifti ilivyogoma tukaanza kulia. Lakini ndani ya lifti ile nilikuwa mimi na baba mdogo na mama mdogo, yani Bi Maimuna, tulikuwepo katika ile lifti. Sasa ile lifti ilivyogoma, ndipo wakaitwa mafundi waje kutengeneza. Walipofika pale wale mafundi, ile lifti ikafunguka, nikatoka mimi tu, lakini baba na mama walibakia katika ile lifti. Baadaye lile gorofa lote liliwaka moto na baba na mama walikufa pale pale. Sijui maana yake nini ndoto hii, kwa sababu Mariam alikuwa na imani kidogo na kina mzee Jindal, akaenda kuwasimulia ndoto ambayo aliiota Jabir. Ndipo Jindali akaona hapa kuna kitu pengine kitaendelea. Jindali akashauriana na mke wake, akamwambia, mke wangu, ni lazima turudi kwa Bwana Mtimkavu tukamwombe msamaha, isijekuwa Mtimkavu anataka kutekeleza lile ambalo alilikusudia. Kwa nini huyu mtoto aote ndoto kama hii? Itakuwa Mtimkavu anataka kutekeleza, kwa hiyo tumtafute. Mzee Jindali alimtafuta Mtimkavu kwa gharama kubwa sana. Mtimkavu aliokatalia, lakini baadaye alikubali kuonana na wao. Walipokutana walimueleza ndoto ambayo Jabiri ameiota. Mtimkavu akawaambia, ndoto hiyo iliyootwa na huyo Jabiri inamaanisha kwamba Jabiri ndiyo mtoto ambaye atakayekuja nyinyi kuwapindua baadaye. Yaani akishapata umri, akishapata akili yake ya kutosha, Jabiri atawakataa na atakuja kuwafanyia vitu vibaya, hamtoamini. Na kama hamtapatikana nyie, labda mtakuwa mmekwenda mbele ya haki, manake mtoto wenu Arkam na Salama wataishi katika maisha magumu ya kunyanyaswa. Jabiri anaonyesha makucha yake atakavyokuwa yamefunguka. Kwa kuonyeshwa hiyo ndoto, yeye anaonyeshwa kwamba baadaye anatakiwa aje awanyanyase. Na aliyemletea ndoto hiyo ni kaka yake Jamal. Jindali akamuuliza Bwana Mtimkavu, Jamal amepelekaje ndoto kwa Jabiri wakati Jamali sasa hivi hayuko? Mtimkavu akacheka sana, akawaambia, nilikuoneni wapumbavu sana na nyinyi hamtokuwa sawa mpaka mnakufa. Jamali aliwatega kwenye mtego mbaya sana. Jamali hawezi kuondoka. Jamali bado yupo kwenye kichwa cha mtoto wenu Arkam, na Jamali bado anamsumbua Arkam. Hakuna mzuka unaoingia katika mwili wa mtu ukatoka kirahisi bila kutolewa. Je, mulifanya dua yoyote ama maombi yoyote ya kutoa ule mzuka? Mzee Jindali akasema, kwa kweli hatukufanya maombi yoyote. Tulichokifanya sisi Tuliongea ongea naye tu, lakini Jamali alituelewa na akasema atakaa kando, atamwachia Arkam mpaka pale ambapo tutakapokuwa tumetimiza masharti yote. Na ni kweli Arkam hakusumbuka tena. Arkam hakuingia kwenye maumivu aina yoyote. Mpaka hivi tunavyozungumza, Arkam mtoto wetu anasoma vizuri na mambo yake yanakwenda vizuri. Lakini sisi tumekuwa tuna wasiwasi sana na hii ndoto ambayo Jabiri ameiota. Kwa ndo maana tumekuja kwako utusaidie, utusamehe kwa yote yaliyopita. Mtimkavu akawaambia, mko tayari kulipa faini kwa muda wote ambao kwamba mmepoteza muda wangu na mmenidhalilisha mbele ya ABALQASIM? Wakasema tuko tayari. Mtimkavu akawaambia, sharti langu lingine, nataka nyinyi munisaidie kumdhuru bwana ABALQASIM. Jindali akauliza, bwana Mtimkavu, mbona tupa mtihani hivi? ABALQASIM tunamdhuru vipi? Mtimkavu akasema, kwa sababu ABALQASIM anajua nyinyi ni watu wake wa karibu, na anafahamu kwamba nyinyi ni watu ambao wanafanya nao kazi kwa pamoja, na anafahamu kwamba nyinyi ni watu ambao mnamkubali sana. Itakuwa ni rahisi kuniingizia sumu yoyote nitakayo kwa bwana ABALQASIM. Kwa nyinyi mnachotakiwa kufanya, rudini kwake, mumtafute na mumueleze hizi hisia zenu, na hasa hii ndoto aliyoota Jabir mnatakiwa mumueleze pia. Atakapoamua kuwashughulikia, ndipo mimi nitakupeni mizigo yangu muingize ndani kwake. Mimi nataka ndani ya nyumba yake paingie tafurani, ikiwezekana nitoe kafara mmoja baada ya mwingine, watu wake wa karibu anaoishi nao. Hiki ndicho ninachokitaka nimuonyeshe, mpaka itafika mahala ABALQASIM atatafuta msaada wangu na kuhakikishia, endapo mtanisaidia hilo, mtalinda heshima yenu, hamtoweza kudhuriwa na Jabiri wala yoyote atoweza kuwadhuru. Kama tunakubaliana, nikupeni kazi hiyo muifanye mara moja. Bi Maimuna akasema, Mtimkavu, ABALQASIM hatuwezi kumfanyia madhara yoyote. Hata hivyo unatuingiza sisi katika vita. Atakapogundua kwamba sisi tunamfanyia ubaya wa aina yoyote, unadhani sura zetu tutaweka wapi? Unadhani atatudhuru kwa kiwango gani? Kumbuka na yeye sio mtoto mdogo, na yeye haya mambo anayajua. Kwa nini vita hivyo usifanye mwenyewe? Mtimkavu alicheka sana, kisha akawaambia, hakuna cha kustukiwa wala hakuna atakachokijua. Kile ambacho mimi nitakachokifanya, nyinyi mtakapokuwa mnakwenda, mpate fursa tu ya kuingia katika nyumba yake, mtakuwa na mizigo ambayo mtakwenda kuitupia pale. Yaani kuna kitu nitakupeni, mkishazungumza naye mkimaliza, mtatupa kile kitu, mtaondoka, kile kitu kitajialika chenyewe, kitajitengeneza, kitakuwa ni mdudu ambaye atakuwa anaisumbua sana nyumba yake. Na hiki ndicho mimi ninachokitaka, asumbuke na kutaabika mpaka afike mahala atake kuomba msaada kwangu, na hapo ndipo tutakuwa tumecheza deal vizuri. Mkikubaliana na hilo, na mimi nakusaidieni. Kazi ya kumtoa Jamal ni kazi ndogo, kazi ya kumfanya Jabiri asiweze kufurukuta kwenu ni kazi ndogo sana. Kwa kweli huu ulikuwa ni mtihani mkubwa sana kwa bwana Jindal pamoja na Bi Maimuna. Lakini Mtimkavu aliwatisha sana, akawaambia, siku chache baadaye mtajikuta mnanyang'anywa kila kitu na huyu mtoto ataanza dharau kwa ajili yenu, lakini hamna muda mrefu Arkam lazima afe. Wakamuuliza, kivipi? Akawaambia, mimi niliwaahidi Arkam lazima afe na atakufa, na siye mimi nitakayemuua. Arkam atauliwa na ABALQASIM mwenyewe, atauliwa na Jamali mwenyewe. Kwa nini Jamali amuue Arkam? Kwa sababu Jamali anaamini Arkam atakapokuwa mtu mzima atamgeuka ndugu yake Jabir. Kwa hivyo Jamali anasubiria subiria tu muda upite ili aweze kumuua Arkam. Kabla hajafanya kitendo hicho, tumuue yeye kwanza, halafu baadaye ndo tuweze kushughulikia na jambo la Arkam. Bi Maimuna akasema, kwa kweli katika maisha haya ya kidunia, mtu anapojaribu kucheza na mwanangu, mtu huyu anakuwa ni adui yangu na nina uwezo wa kumfanya chochote. Bwana Mtimkavu, kama ni kweli bwana ABALQASIM, kama ni kweli bwana Jamal atamuua mtoto wangu, basi mimi niko tayari kumtanguliza yeye kwanza. Tupe sharti lako unalolitaka. Mtimkavu akasema, vizuri, nimefurahi sana kwa kunikubalia hilo. Akawapa usembe fulani hivi, akawaambia, usembe huu utauweka katika kucha zako, usiuweke sehemu nyingine yoyote, kwa sababu wewe mama kucha zako ni ndefu, utauweka katika kucha zako.
Mtampigia simu Bwana ABALQAASIM, mtamuomba mkakutana naye nyumbani kwake. Akiwakaribisha nyumbani, ukifika utagonga gonga.